Hello, karibuni tena darasani. Leo nina Barbie. Hii ni rasta kutoka Darling Tanzania. Tutakwenda kuibana kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Hii ni before hatujambana mteja wetu. Jambo la kwanza, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe, okay? Mwanzo kabisa tutaanza kwa kumpaka mteja wetu gel, and then baada ya hapo tutaibana nywele yetu. Hizi ambazo tumeziacha pembeni huku ni special kabisa. Wakati tunakuja kumstyle sasa, tutazitumia nywele hizi ambazo tumeziacha. Ukiangalia pembeni tumeacha, the same pia na upande wa mbele tumeacha, okay? Kwa tutazibana kama hivi ambavyo unaona, then tutazikusanya. Baada hapo tutachukua nywele yetu ya Barbie, tutakwenda kuishonea kichwani. Barbie ni nywele ambayo ni ndefu sana, unaweza ukashonea au ukaifunga na uzi vyovyote, au ukaifunga na rubber band, lakini kwa nywele ambayo utataka ikae muda mrefu usipende kuweka rubber band kwa sababu mwisho wa siku itachoka, itakatika na hairstyle yako haitoka kwa muda ambao ulikuwa unahitaji. Kama utakuwa na chochote kuhusiana na nywele hii ya Barbie, unawishi ujifunze, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment na tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Okay? Baada hapo tutaishona vizuri and then tutakuonyesha ile step ambayo itafuata. Kumbuka tu kwamba kupitia YouTube channel hii utaendelea kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika sekta hii ya urembo. Kama ambavyo unafahamu jamani, urembo kwetu ni fursa, urembo ni ajira. Kwa wewe ambao tutamani kuja kujifunza katika chuo chetu pia tunakukaribisha. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa wale ambao utasoma makeup na kusuka, lakini kwa wewe ambao utasoma full course, nikiwa namaanisha mambo yote ya saluni, ada ni shilingi 600,000. Okay? Tutaendelea kuisuka nywele yetu pia. Sorry kwa kelele ambazo zinasikika upande wa pili, ni naweza nikasema ni nje ya uwezo wangu. Okay? Kwa tutaisokota nywele yetu kisha nitakuonyesha ile step ambayo inakwenda kufuata. Okay? Tutaisuka. Yeah, hakikisha unaichana nywele yako vizuri kabla hujaisuka. Na unaposuka usikaze sana, just relax, ilegeze tu nywele yako. Okay? Kwa ilegeze nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Tutasuka kuelekea upande wa chini. Baada ya hapo tutakwenda kustyle upande wa mbele. Ni rahisi sana kama tu utafuata step zetu. Uzuri wa style kama hii, unaweza ukabana mtu yeyote, nywele yake iwe na dawa isiwe na dawa, lakini still bado ataonekana yuko ni mtu ambaye atakuwa yuko smart, lakini pia atapendeza zaidi. Endelea kujifunza kupitia YouTube channel hii. Pia usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook unatumia Farida Othman. 0657 29 26 50. Hizo ni namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana nasi. Okay? Kwa wewe ambao utakuja kujifunza na unatoka mkoani, karibuni sana. Hosteli zipo. Kwa hiyo ni wewe tu unakuja kwa ajili ya kusoma. Okay. Baada ya hapo sasa tutaisuka nywele yetu na kisha tutaizungusha hivi kwa ajili ya kupata style ya upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona, style tu kawaida. And then inayobakia utaingiza kwa chini isionekane, kwa sababu ikionekana itachafua nywele, itachafua style, yani nywele haitaonekana smart. Okay ladies, kwa tutaendelea kusuka nywele yetu. Taisokota kabisa, yani ibane vizuri, sokoto isionekane. Na kitu kingine ambacho tutakwenda kukifanya sasa upande wa mbele, tutakwenda kustyle. Jinsi gani tuna style? Endelea kutizama video hii mpaka pale ambapo utakuwa ni mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Unapoweka chupio basi jitahidi usije ukamuumiza mteja wako, okay? Yes, jamani, it's raining, kuna mvua. Kwa lazima mtasikia kelele kelele hizo, yes, kwa hiyo muwe na amani kabisa. Okay, cha muhimu tu nadhani unaelewa kile ambacho mimi nakifanya. Sawa sawa vipenzi vyangu. Okay.
Okay. Haya, naomba nikwambie kama kuna nywele labda unatamani kujifunza, haujui ni jinsi gani ya kujifunza, tuandike katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha. Hii hapa ni nywele yetu, tutakwenda kuibana upande wa mbele, kisha ina mawimbi nywele, kwa hiyo tutaichoma upande wa mbele, kisha tutakwenda kuweka style kwa pale mbele kabisa. Okay. Tutatumia gundi ya bondi. Tutakuwa kama tunaibondi nywele yetu. Tutaipachika kwa chini and then nywele ya mteja itakuja kwa juu. Okay? Pachika kama hivi and then nywele ya mteja hii tutaiweka kwa juu yake. Kwa mbele kutakuwa kuna style kama ina wimbi. Kama huna nywele yenye wimbi kama hiyo, unaweza ukatumia hata wigi, whatever. Nywele yote tu ambayo itakuwa ina wimbi, unaweza ukaweka kama hivi ili tuende tukapate ile style ambayo itakuwa ni upande wa mbele. Ukisha bond utakuwa na uwezo wa kupaka gel, itategemea. Unaweza ukaweka gel au whatever. Au kama utatamani onekane natural, lakini sisi tumeweka gel pande zote mbili. And this is our final look. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante, endelea kuwa nasi kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Bye bye.